Movie yetu inaanza, kunao mabinti watatu, Ada, Chidera na Saksi. Mara anatokea bibi mmoja na kuwaomba kwamba wajukuu zangu nisaidieni, nimebeba sufuria zito sana, naomba mnisaidie. Lakini Chidera alikuwa hataki kabisa na kumwambia bibi kwamba wanachelewa shuleni na wanawahi masomo. Kwa hiyo bibi akawa anaendelea kuwaomba kinoma noma, wao wakawa hawataki. Lakini Ada kwa roho yake njema kabisa akaamua kumsaidia na wenzake wakaondoka. Na sufuria lilikuwa zito, yani zito kweli kweli. Mpaka Ada akawa anamwambia bibi, hatufiki huko tunapoenda. Lakini huyu bibi akawa anasema, ah, tunafika hapo mjukuu wangu, twende. Ada akawa anaendelea kulalamika, bibi, sufuria zito kweli kweli. Na ile sufuria nikiliona kweli sijui linakuwa na kitu gani, sijui na mikoba ya uchawi. Ada akawa anaendelea kujikongoja kweli kweli mpaka wakafika sehemu bibi akamwambia, hebu tua kwanza hilo sufuria hapo. Sasa hiyo ndio itakuwa kama ni zawadi yako. Ada akaanza kushangaa, mimi sufuria nitapeleka wapi? Bibi akamwambia, hilo sufuria ukiweka kitu chochote kinazidi maradufu. Ada hakuamini, ila akaona ngoja nitie buku. Alivyotia lile buku, bibi akapiga mkono pale mara tatu pap pap. Ile Ada kufungua anakuta mipesa kibao, anaanza kushangaa. Hey, wanangu, ile sufuria sijui ni la kichawi, hata mimi nalitamani. Bibi akampa maelekezo pale. Baada hapo bibi akayeyuka shwa, Ada mbio mbio akakimbia. Sasa Ada alivyotoka hapo akawafuata marafiki zake na kuwaonyesha kwamba hizi pesa zote mnazoziona zimetokana na hii sufuria. Wenzake wakaanza kucheka na kumuona kama mwenda wazimu. Ada akasema, mimi sio mwenda wazimu, kuja nionyeshe kitu, leta hiyo juisi yako, leo mtaona maajabu ambayo mjawahi kuyaona. Ada akatia ile juisi kwenye sufuria, alivyotia akapiga mara tatu pale. Ile kufungua hivi, bwana, juisi kibao. Wenzake wakataka kukimbia, akamwambia ngojeni, njoeni msikimbie, ili ni trailer bado movie. Ada akamwaga zile juisi pale, akatia biskuti. Alivyotia biskuti nayo akapiga mara tatu. Bwana, biskuti kibao. Ile wenzake kuona hivyo wakaanza kushangilia na kusema tumekuwa mabilionea, tumekuwa mabilionea. Sasa Chidera na Saksi wakaanza kusema mipango yao ya utajiri. Kila mtu anasema nitafanya hichi, nitafanya hichi. Lakini sasa Ada akawa anasikia sauti ya yule bibi, hilo sufuria utakiwa kutumia kwenye mambo ya ajabu. Sasa akaanza kuambia wenzake, hapana, hiyo mipango ni mibaya, siwezi kuifanya kama hivyo. Sasa wenzake wakawa wanamlazimisha kweli kweli, lakini Ada akakataa. Ada akaondoka, akabaki Chidera na Aksi, lakini wakawa wanajilaumu kinoma noma na kusema, ah, imekuwaje tumeachia hili sufuria? Sufuria hili ndio utajiri wetu. Yani Chidera alikuwa analalamika kinoma noma huku akiwa anamwambia Aksi, yani hapa inabidi sasa tuliibe hili sufuria, hatuna jinsi, la sivyo tutakufa maskini. Ule ndio utajiri pekee uliokuwepo. Yani wakawa wanapanga mikakati ya ujambazi. Sasa leo Ada kwenye pitapita zake njiani anakutana na watoto wako mtaani na wakamwita na kumwambia kwamba dada, tunaomba utusaidie, tuna njaa kweli kweli. Ada akawa anawahoji pale, wazazi wenu wako wapi? Lakini watoto wakawa wanasema wazazi wetu wametutelekeza, hatuelewi. Ada akakumbuka, ah, kumbe na lile sufuria. Ada basi akawaambia ngojeni hapa hapa, narudi sasa hivi, mmesikia? Ada mbio mbio akakimbia pale mpaka kwenye lile sufuria. Alikuwa na chakula kimoja, yani kiploti kimoja cha chakula. Akachungulia huku na kule, akaona hamna mtu, akaingiza ile ploti. Baada ya pale akapiga mara tatu, bwana, ili kufungua maploti ya vyakula kibao ninavyokuambia. Akayapanga pale kwenye mfuko haraka haraka mpaka kwa wale watoto. Alipofika, bila ajizi akawapatia chakula na kuwapatia na pesa kidogo. Kisha akawaambia hamtakiwi kuwa maeneo haya, maana kuna mambo mabaya sana siku hizi, mmeelewa? Maana kuna watu wabaya. Chukueni hizo pesa, kuleni, kisha hapa muondoke. Baada ya kuwapatia huo msaada, Ada akaamua kuondoka, lakini alivyokuwa njiani akawa anajisemea mwenyewe, sasa nimetambua kwa nini nimepewa hili sufuria. Lengo ni kusaidia watu ambao hawajiwezi na nitawasaidia kweli kweli. Sasa Chidera na mwenzake wakaenda moja kwa moja mpaka kwa kina Ada, wakamkuta shangazi yake Ada pale na kumuuliza kwamba Ada yupo, lakini shangazi yake Ada akasema hayupo. Chidera akamuuliza shangazi yake Ada, hivi hakuna sufuria lolote ambalo Ada alikuja nalo hapa? Maana tunalihitaji, ni kwa ajili ya kazi za shuleni. Shangazi yake Ada akasema, ah, nilimuona nalo, basi ngoja nikawachukulie. Sasa shangazi yake Ada bila kujua akaenda akawatolea na kuwapatia. Hawa mabinti walikuwa na furaha kinoma noma, huku wakiwa wanasema sasa tunaenda kutajirika kwa kweli. Wakafika sehemu na kushangilia kweli kweli na kusema sasa huu ndio utajiri ambao tulikuwa tunatafuta siku zote. Nitaishi kama Queen Darleen, nitaishi kama Zuchu, yani nitaishi maisha ya kitajiri. Yani wakawa wanajipongeza kweli kweli na kuona kwamba safari yao ya mafanikio imeanza.
Baada ya hapo Ada akawa anarudi nyumbani, lakini sufuria lake akawa halioni. Akamuuliza shangazi, shangazi, sufuria langu liko wapi? Shangazi mtu akamwambia, ah, marafiki zako Chidera na Saxe walikuja hapa na wakalichukua. We bwana Ada alivyosikia hivyo alilalamika kinoma noma na kumwambia shangazi yake, umezingua, kwa nini unafanya hivyo? Ada kutaka maelezo, mbio mbio akaenda kuwatafuta Chidera na Saxe ili aweze kupata sufuria lake. Yaani hichi ni kisanga kwa kweli. Ada akiwa anaendelea kuwatafuta kina Chidera, kina Chidera akawa wamejificha chobingo ili waweze kufanya majaribio yao ya ili sufuria. Sasa pale Chidera akamwambia Saxe, hebu tia maandazi humo. Akamwambia tia andazi moja, usitie maandazi yote hivyo, acha ujinga. Basi Saxe pale akatia andazi moja, kisha Chidera akapiga pale, ile kupiga kufungua hivi, bwana maandazi kibao tena ya moto moto, yani hapo mchawi chai ya maziwa tu. Basi Ada akawa anaendelea kuwatafuta kina Chidera, akaenda mpaka nyumbani kwa kina Chidera, lakini Chidera na mwenzake walikuwa wamejificha. Ada akamtafuta pale, akamuuliza hadi mama yake Chidera, lakini mama yake Chidera akasema hawajarudi shule. Ada alimtafuta kinoma noma bila mafanikio na kutoka nje na kumwambia, mwambie mwanao namtafuta anirudishie sufuria langu, la sivyo nitakuja kumtoa roho. Basi Ada moja kwa moja mpaka nyumbani kwao, akawa amerudi na jazba kweli kweli na hasira, yani shangazi yake mpaka akawa anashangaa. Sasa kwa hasira alizokuwa nazo Ada mpaka akashindwa kujizuia na kumwambia shangazi yake ukweli mzima kwamba lile sufuria ni la maajabu, ambalo ukiweka kitu kinatoka mara mbili yake. Yani Ada alilalamika kinoma noma mpaka shangazi yake akawa anashangaa na kusema, sasa ungeniambia mimi sikujua kama hilo sufuria linaweza likatupa utajiri, basi tunabidi tuende tukawatafute huyo Chidera na mwenzie, mimi sikujua. Yani Ada alikasirika kinoma noma na kumfokea shangazi yake na kumwambia umepoteza kitu ambacho kina maana kweli kweli, ila shangazi mtu alikuwa ajui. Yani huu upande wa Chidera na Saxe wakawa wanagombaniana sufuria, kila mtu akawa anataka kuondoka na sufuria, maana hapa akawa anaona muda wote wataweza kugeukiana. Sasa ugomvi ukawa mkubwa kweli kweli, kila mtu akawa anataka sufuria, mixa kupigana, yani fujo fujo. Sasa huku upande wa Ada akaamua kurudi ile sehemu ambayo alikutana na yule bibi na kuanza kumuita, bibi, bibi, nina shida, njoo nisaidie, bibi, bibi, niko na shida, njoo nisaidie. Ghafla yule bibi akatokea. Ada akamweleza mambo yote yaliyotokea kwamba Chidera na Saxe wamemwibia lile sufuria. Yule bibi akamwambia, ondoa shaka, nimeona moyo wako ni mzuri sana, na sababu moyo wako ni mzuri, basi lile sufuria litarudi kwako. Huu upande wa Chidera leo sasa akawa amebeba rasta, lengo lake atie kwenye sufuria ili apate rasta nyingi akauze. Akatia pale kwenye sufuria, akaangalia huku na kule, kisha akapiga pale.
Upande huu Ada
Akamkuta Saxe amekaa peke yake, akataka kumpiga na kumuuliza sufuria lake liko wapi, lakini Saxe akaomba msamaha pale, kisha akamueleza ukweli mzima kwamba Chidera amemgeuka na amechukua lile sufuria, akamwambia kwamba atampeleka sehemu ambayo Chidera amejificha na anatumia ile sufuria vibaya.
na
E bwana, basi mkuku mkuku akawa anamfuata Chidera. Sasa upande huu wa Chidera ile kufungua hivi, baada ya rasta wakatokea nyuki hatari, wakaanza kumfukuza kweli kweli. Chidera leo akawa ameavagaa. Yaani nyuki walikuwa wengi kweli kweli, walikuwa wanamkimbiza Chidera. Leo Chidera kazi anayo. Nyuki walimkimbiza mkuku mkuku. Chidera akaona hapa mbio ndio msingi wake, moja kwa moja mpaka nje. Ile kufika nje akakutana na Ada. Ada akawa anamwambia, sufuria langu liko wapi? Naomba unieleze sufuria langu liko wapi? Chidera akamwelekeza pale, sufuria lako mimi sijalichukua, nilikuwa tu nataka nikutunzie, ila sufuria lako liko kule. Yani alikuwa anajingatangata kweli kweli. Muda huo nyuki wanamkimbiza. Yani Chidera leo kazi anayo. Sasa nyuki wakawa wanaendelea kumwandama Chidera. Chidera akaona mambo yasiwe mengi. Chidera akaamua kuondoka zake. Baada ya hapo Ada akaenda kweli bwana, akakuta sufuria lake, akalichukua pale na kushukuru kweli kweli na kusema sasa sufuria langu limerudi kwenye himaya yangu. Huyo moja kwa moja anakuondoka zake. Baada ya hapo Ada akawa anaondoka zake. Mara ghafla akakutana na yule bibi. Ada akawa anamwambia, bibi asante sana, nimepata sufuria langu. Bibi akampa hongera pale na kumwambia, hilo sufuria unabidi ulitunze na usaidie watu. Ada bila ajizi akamwambia, nitawasaidia watu. Basi bibi akampa usia pale ni nini mambo fulani hivi, na akampa ushauri mwingi sana. Baada ya hapo bibi huyo akayayuka zake. Ada huyo moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Sasa kumbuka, mara kwanza alimwambia shangazi yake juu ya hili sufuria kwamba ni la maajabu. Shangazi yake sasa leo akataka kuamini, akamletea buku pale. Ada alivyopiga hivi, buku nyingi sana zikatokea. Shangazi yake alivyoona hivyo alifurahi kweli kweli, yani akaanza hadi kushukuru Mungu, asante Mungu, umenikomboa kwenye umaskini. Yani shangazi mtu sasa akaanza kunena hadi kwa lugha, yani furaha ilikuwa balaa balaa yani.
Leo Ada akawa anaenda shuleni. Alipofika njiani akakutana na rafiki yake mmoja, akamwambia, "Wewe unasubiri nini?" Rafiki yake akamwambia, "Wewe unasubiri bodaboda, hebu tutembee mdogo mdogo." Sasa wakiwa njiani, huyu rafiki yake akawa anaona pesa zimepangwa. Ada alimkataza usiokote, lakini huyu rafiki yake akawa anatamani pesa, akaanza kuziokota mdogo mdogo. Kaziokota, kumbe kuna mwamba mmoja alikuwa amezitegesha. Sasa huyu binti akawa anaendelea kuokota, mwisho wa siku akamkuta huyu mshikaji. Kumbe huyu mshikaji sio mtu mzuri, akamkamata binti pale, binti akawa anapiga kelele kweli kweli. Sasa Ada akawa amesikia, akawa anafuatilia ni nani huyo aliyemkamata rafiki yake, akawa anafuatilia taratibu. Sasa kwa mbali akamwona rafiki yake anapelekwa ndani mkubi mkubi, yani mwamba akafungua geti na kuingia. Ada alivyofika pale akawa ameshika jiwe, akawa anataka kubomoa mlango ili aweze kuingia ndani amuokoe rafiki yake, huku akiwa anapiga mayowe. Akaokota lile jiwe. Sasa akataka kurusha, mara lile jamaa likatokea juu na kumwambia, ole wako ufanye hivyo, utaona cha mtema kuni. Huyu binti akamwambia, sasa kwa nini unawateka hawa mabinti? Huyu mwamba akamrushia karatasi, kisha akamwambia isome hiyo karatasi. Ada alivyoisoma ile karatasi akaona imeandikwa, niletee sufuria la maajabu. Ada akawa anajiuliza, sasa huyu mwamba amejuaje kuhusu sufuria la maajabu? Bwana, hichi ni kisanga sasa. Baada ya muda, huyu mwamba anaonekana anaongea na simu huku akiwa anasema, nimemteka rafiki yake, lazima tu alete hilo sufuria hapa. Anaonekana binti ambaye hana hofu sana, lazima alete sufuria ili amsaidie rafiki yake. Huyu mwamba hajulikani anaongea na nani. Na kweli bwana, baada ya muda Ada anaonekana kashika lile sufuria mbio mbio, huku shangazi yake akiwa anamfuata nyuma nyuma. Yani Ada alikuwa anakimbia mbio mbio kwenda huko vichakani nyuma, huku shangazi yake anamfuata mbio mbio, yani huku akiwa anamuita, wewe Ada, Ada, njoo bwana, mambo gani? Yani shangazi yake akawa anamfuatilia nyuma nyuma na kuona kama utajiri unaenda kupotea. Kipindi Ada anakimbia, mara ghafla anakutana na huyu bibi. Bibi akawa anamwambia, usipeleke ile sufuria mjukuu wangu, na kuomba sana. Ada akawa anasema, amemteka rafiki yangu, nitafanya nini sasa? Huyu bibi akamwambia, leta hilo sufuria kisha nitakusaidia. Kipindi Ada anataka kumpatia sufuria huyu bibi, mara ghafla shangazi yake Ada akatokea. Kwa bibi akaona mambo yasiwe mengi, bibi akayayuka. Bwana, na hilo zoezi likashindikana. Baada ya hapo binti akaamua kuchukua sufuria feki na kumpelekea huyu mshikaji. Na alivyofika pale akamuita, we mshikaji, we mwamba, toka. Huyu mwamba akatoka pale na kufurahi kinoma noma, yani furaha ilikuwa ni kubwa sana, na kusema kwamba nimelipata sasa sufuria la uchawi, sufuria la maajabu. Basi binti bila ajizi akampatia hii sufuria. Huyu mwamba alikuwa na furaha, lakini hii sufuria ni feki, sio lenyewe. Basi binti Ada akamwambia, nishakupatia sufuria la maajabu, aya mwachie rafiki yangu. Huyu mwamba bila ajizi akamwachia rafiki yake binti bila kujua kwamba ametapeliwa. Huu upande mwingine tunaonyeshwa binti Saksi akiwa na furaha kweli kweli. Kumbe huyu binti ndio alimtuma huyu mshikaji kuliiba lile sufuria. Binti Saksi akawa anasema, nilipata sufuria, hatimaye nimekuwa tajiri, hebu niletee. Lakini binti Saksi alivyoletewa lile sufuria kulitazama hivi, akaona kama hili mbona kama sio. Hebu ngoja nilijaribu. Akamwambia huyu mwamba, hebu nipe simu yako kwanza. Huyu mwamba akampatia simu. Saksi akatia simu mule kwenye sufuria na kulipiga mara tatu. Lakini alivyolipiga hakuna chochote kilichotokea. Bwana, akaja kugundua kwamba ili sufuria sio lenyewe. Alimlaumu sana huyu mwamba, lakini mwamba akawa anasema, mimi ningejuaje kama hii sufuria ni lenyewe au sio lenyewe? Basi mchongo ukawa umeshindikana. Bwana. Leo Ada akawa anagombana na shangazi yake. Shangazi mtu akawa anataka ile sufuria alitumie vibaya, ila Ada hataki. Ada akawa anaondoka zake. Shangazi mtu alivyoona vile akachukua lungu na kumchapa nalo kichwani. Bwana, kweli pesa haina utu, unaweza ukafanya chochote kwa mtu yoyote. Baada ya hapo shangazi yake Ada akawa anamburuza Ada ili mradi aweze kwenda kumzika. Alivyomburuza na kutoka, mara kile kibibi kizee kikatokea na kuangalia pale vizuri, kisha kikamwekea mkono Ada na kuyayuka naye. Sasa shangazi yake Ada alivyokuja hakumkuta Ada. Akaanza kushangaa, si nilimweka hapa, huyu mtu atakuwa ameenda wapi jamani? Haya mambo mbona kimiujiza ujiza sielewi. Yuko wapi huyu? Atakuwa wapi? Akawa anamtafuta huku akawa anaita tu Ada, Ada. Kumbe muda huo Ada akawa kashayayuka na yule bibi. Hii ni hatari. Baada ya hapo huyu bibi akawa anampatia huduma ya kwanza Ada. Mara ghafla Ada akashtuka na kujiuliza yuko wapi. Bibi akamwambia, una jeraha, tulia kwanza. Sasa kipindi anaongea hivyo, Ada mara ghafla akaona nywele zake chini. Akamuuliza, bibi, mbona umeninyoa? Bibi akamwambia, hapana, sijakunyoa makusudi, una jeraha, kwa hiyo nilinyoa ili nikutibie.
Shangazi yako alikupiga bado nusu akuue. Ada akawa ameshika kichwa chake akawa anaona kina majeraha, ndio akakumbuka vizuri kwamba kipindi anaondoka shangazi yake alimbwenda vibaya baya, yani alimpiga kweli kweli yani. Da, Ada alilalamika kinoma noma na kuona kwamba dunia hii imeishiwa utu, yani watu kisa pesa tu wanataka kumuua. Ila huyu bibi akamwambia kuwa na amani, upo kwenye himaya yangu na upo salama sasa, umenielewa binti yangu? Basi binti akapumzika pale. Binti akawa anamwambia huyu bibi kwamba nitalipiza kisasi kwa hichi ambacho shangazi kanifanyia. Lakini huyu bibi akawa anamwambia mjukuu wangu hujapona vizuri. Lakini Ada akawa haelewi kabisa na kusema shangazi yangu alichonifanyia ni kitu kibaya sana, sitahitaji kupona kabisa, hivi hivi nilivyo nitaenda kulipiza kisasi ili aweze kujua kwamba nimeumia kwa hili jambo. Huu upande wa shangazi mtu yeye ni kula bata tu, maana lile sufuria limemletea manufaa kweli kweli, chochote ambacho anakitaka alikuwa anakipata. E bwana shangazi mtu akawa anafurahi maisha yake huku akiwa anasema sijutii kabisa kumuua Ada, maana cheki ninavyoenjoy na maisha, na enjoy na furahi, naoga kwenye swimming, na kula bata, hata ngozi yangu imekuwa nyororo. E bwana kweli dunia hii watu utu umeisha, wanathamini sana pesa. Upande mwingine Ada anaendelea kupigwa tu huku akipewa usia na kuambiwa kwamba hii vita ni ngumu mjukuu wangu, unabidi ukapambane. Lakini Ada akasema mimi siogopi chochote, naenda kupambana na kurudisha sufuria nyumbani. E bwana mzigo umekuwa mtamu. Ada amekuwa mtamu. Ada amesema chochote liwalo na liwe, ili mradi tu sufuria lirudi nyumbani. Fika nyumbani kwa shangazi yake, kila akiita haoni kitu. Akijaribu kufungua mlango haufunguki. Akaenda mpaka nyuma ya nyumba na kuchungulia dirishani kuangalia kama kuna yoyote. Ila alivyoangalia ndani akashtuka kwa kuona hakuna kitu chochote ndani na kujua kwamba shangazi yake amehama. He bwana. Baada ya hapo binti Ada akarudi mpaka kwa yule bibi na kumweleza kwamba shangazi yake amehama. Bibi akafanya mafekeche pale kwenye maji, mazingaombo mengi. He bwana, he. Shangazi yake akaonekana na enjoy sehemu fulani hivi. Ada akashangaa kinoma noma na kusema kumbe shangazi ana enjoy kupitia hii sufuria, lazima nikachukue hii sufuria. Bibi akamwambia nenda haraka sana, hawezi kuitumia sufuria vibaya huyo mpuuzi, nenda kamwadabishe, nenda nenda. Na kweli bwana, Ada akaenda moja kwa moja mpaka kwenye mjengo mpya wa shangazi yake. Shangazi mtu alivyomuona Ada akaanza kushtuka kweli kweli na kuona kama huu mzimu. Na muda huo Ada mara apotee mara arudi. Eh bwana, shangazi mtu alivyomuona akaanza kusema, hivi ni wewe au naota? Ada akasema, wewe mpumbavu, unachukua sufuria langu na umenitoa mimi uhai wangu. Shangazi mtu akawa anasema, mimi sijali, mimi shida yangu pesa, usitake kunitisha kwenda huko. Yaani Ada akaanza kushangaa na kusema, kumbe hata hujutii. Yaani huyu shangazi hajutii chochote yani. Yeye maisha yake kwa sababu yameenda, anaona sawa tu. Shangazi mtu huyo bado akaondoka mpaka nje. Anamkuta tena Ado na kusema kwamba yani Ado umekuwa mzimu, nisamee, nisamee. Ado akawa hataki mambo mengi kabisa yani. Akamkumbatia na kuyayuka naye moja kwa moja mpaka kwa yule kibibi kizee. Yani leo huyu shangazi yake kazi anayo. Sasa alivyompeleka kwa huyu bibi, huyu shangazi yake akawa analalamika tu, nifungue, usinifanyie hivi, nifungue, nifungue. Ada akawa anasema, leo kazi unayo, siwezi kukufungua. Wewe ulitaka kuniua mimi, lengo lako lilikuwa nini? Wewe ni mtu mbaya. Sasa kipindi wanaongea, mara yule bibi akatokea. Shangazi mtu akaanza kushangaa na kuita, bibi. Ada akawa anashangaa, huyu ni bibi? Yule bibi akapotea. Shangazi mtu akaanza kumwambia, yule ni bibi yetu. Ada akaanza kushangaa na kusema, kumbe ni bibi yetu, kwa nini miaka yote hukuniambia kama tuna bibi? Yaani yule alikufa miaka mingi. Yaani shangazi mtu akamsanua kwamba yule bibi unayemuona pale ni ndugu yao, ni wa kitambo kweli kweli. Bwana. Sasa Ada akaanza kushangaa na kusema, sasa kwa nini alinipa mimi sufuria? Bwana. Sasa shangazi mtu akasema, ili sufuria lilikuwa la huyu bibi. Bwana, tumekwisha. Baada ya hapo shangazi mtu akampeleka Ada kwenye kaburi la yule bibi na kumwambia, hapa ndipo tulipomzika bibi yetu na yule ndio alikuwa bibi yetu kabisa. Ada akawa anasema, kwa nini sasa kote kumeota majani ila hapa hakujaota majani? Inawezekana labda amelaaniwa. Bwana. Ada baada ya kuona hivyo akawa amechanganyikiwa kwa kweli na kuona kwamba kwa nini yule bibi alikuja na majukumu gani ambayo alitaka yatimize. Hichi ni kisanga kwa kweli. Sasa baada ya muda Ada akawa amekaa sehemu huko akiwa na tafakari. Tafakari, maana anakuja mtu na kumwambia, nimepewa huu mzigo wako nikupatie. Ada anapokea pale, ile kufungua hivi, Anakutana na sufuria jeusi, huku likiwa na ujumbe ambao unamwambia kwamba siku zote nguvu kubwa huja na majukumu makubwa. Mimi ni bibi yako. E bwana, huu ndio mwisho wa huu mzigo. Usahau kusubscribe, kulike na kushare wanangu.